Bitoke, kina Beneficial, dada yangu Mama Ashura na wengine, kwa sababu niko na wazo langu nikaa nalo mtaani nikalitoa, kwa hiyo nikajikuta mimi ni wa thamani cha kwanza. Lakini pia wakati naelekea na harakati zangu za comedy na kadhalika, sasa hivi nimejiingiza kwenye ngumi. Kaka, kwa hiyo unajua kuna siku nilikuchapa, naomba unisamehe kaka. Lakini hii ni katika harakati za wazo, na pia hata wazo hili la kupambana ni yeye pia ulitoa brother, unasema tufanye kitu, tukafanya. Hii ni katika harakati ya kuhakikisha kijana anazidi kuithamini thamani yake ambayo anayo. Tanzania yetu ina vijana wengi sana wa thamani, vijana wenye akili timamu sana. So katika kusupport ili wazo, mimi naamini vijana wengi wako mtaani, vijana wengi wako machuo. Mimi nimebahatika kusoma chuo. Mimi bwana, kitu ambacho wengi hawajui, mimi nimesoma NIT pale. Na niligraduate juzi kati hapa. Mimi na ndugu yangu wa Morapa tulifanya sherehe kubwa pale, nikavaa jo. Madam nilivaa jo kwa mara ya kwanza. Asante sana. Kwa hiyo kutokana na nimekaa NIT pale, na ili hii Tanzania ya Thamani ni tamasha ambalo linahitaji vijana ambao wana mawazo positive, mawazo imara. Mimi binafsi sipendi kuingia sana kweli kuingia kweli kamaliza. Mimi nafanya summarization. Na kwa kusupport ile wazo kwanza natamani twende pale NIT pale. Pale kuna vijana ambao they are very smartness na wapambania, mkiona vijana NIT wake kwa waume unaona kabisa kuna balozi anatambulisha. Balozi wa Tanzania Thamani, lakini balozi wa chuoni kwetu. Pale kuna vijana ambao ili wazo likifika pale NIT, mimi na mimi tunaona tukapata vijana 10 ambao wanaweza kaleta wazo la biashara alafu likafanyika kazi Afrika wakawa noma. So kwa kusema hilo, mimi nitachangia my brother meza 10. Meza 10 watu wangapi?
Meza 10. Watu 50.
50 100.
100.
Meza moja watu 10.
Kuna meza ya watu 10, kuna meza ya watu 5.
Nataka watu meza 10 100.
Sawa.
Pale vijana tupata 100 tukiwapata pale na tarehe 5 mwezi wa 6 nilizaliwa birthday yangu. Kwa hiyo Ijumaa hapa naomba tupeleke pale. Nataka kwa sababu hili jambo la jamii naomba hiyo meza nikapeleke pale. So tarehe 5 I think itakuwa Ijumaa. Nitaenda kupeleka pale mwenyewe mimi na baadhi ya watu kwenye Tanzania ya Thamani. Hii kuhakikisha tuna support movement. Tanzania ya thamani ni yetu, yetu sisi, yetu vijana. So natamani mtu akiona kokote Tanzania ya Thamani tuipokee kwa mikono 500, tuipokee, tuipambanie, kwa sababu kijana thamani ya kwanza ni wewe kwanza, jijumie. Mimi ni mwenye thamani, ni mwenye thamani. Kama alivyosema my brother Koi, alianza kuona thamani ya Cheka Tu. Thamani ya Cheka Tu wengine ndio tunaona kina Texdula, kina Ndalo na kadhalika, tusingefahamu bila Koi Yuni, lazima tumpe maua. So hii ni maana halisi ya Tanzania ya thamani. So mimi naomba Ijumaa ujue kama niko very serious na ubalozi wangu,